Ma financial institution makubwa wa negotiate tupate dili nzuri, hawawezi. Ndio hawa hawa. Nimeshasema kumung'unya maneno sijui. Maana yake sisi ndio tunakopa kwa ajili ya watu wetu na tunalipa sisi, na sera yetu ya maji iko wazi. Maana kwa lugha nyepesi ni kama vile sasa hapa tumekopa bilioni 528 basi itakuwa. Si ndio maana yake?
Ndio.
Yaani badala ya kukopa bilioni 520 iwakave watu wetu tunataka wapate huo mradi wa maji, tunalazimika tena kutafuta hela nyingine ya ziada sehemu nyingine. Maana yake hao masharti, kwani nyinyi hamwezi kukaa kwenye meza mkawaambia jamani, sisi utaratibu wetu wa maji ni huu na hii pesa tunalipa sisi?
Tumepokea mheshimiwa.
Asa umepokea nini? Mimi najiuliza. Yaani unajua mimi changamoto unayoipata ni kwamba wataalamu wanatakiwa kutusaidia tusilete mkanganyiko. Kwa mfano, akitokea mtu mbaya akaichanganya hiyo kata, hizo kata 4 au 5, akasema nyinyi mmenyimwa maji kwa sababu diwani wenu ana 1 2 3 au kwa sababu hii, unafikiri wataelewa haya mambo ya taratibu ya kiutendaji haya? Sera ipo, manake tunakopa au tunafanya kazi, lakini sera yetu lazima ilindwe. Kama tunaacha kulinda, nyinyi wataalamu ndio wakutusaidia. Unajua sisi wanasiasa tunawategemeeni nyinyi. Awe ni waziri, awe ni nani, anategemea, awe mkuu wa mkoa, awe mkuu wa wilaya, awe ni diwani, anategemea wataalamu wakikaa. Ndio maana hata hapa Arusha nyinyi mashahidi, mkutano wa Afrika Mashariki wanatangulia kwanza wataalamu. Afu baada ya wataalamu wanakuja mawaziri, afu baada ya mawaziri wanakuja head of state, wakuu wetu wa nchi. Hasa kama wataalamu mnapika chakula ambacho kinakinzana na sera zenu, unategemea wa viongozi wengine watakuja kufanya nini? Ndio mambo anasema we have to be proactive. Yani tujue ya kwamba tunachokwenda kukiingia huku. Sasa hao wote watakaa piga mahesabu hapa, story uliyoisema hapa mpaka watu wote wamekupigia makofi. Kumbe kuna kata tena ndio zinaona maji yanatoka kwao alafu hazina nini? Na hili jambo mimi nimelisikia sikia sana. Unakuta wenye vyanzo wanasema si wenye vyanzo hatupati maji. Sasa sisi tupambane kwenye kunegotiate kule, tujikute tumetengeneza mazingira mazuri ya kuwawezesha juu wafanye maamuzi yanayofanya nini, yanayostahili. Haya, hizo bilioni 8 zimeshaanza kufanya kazi.
Ndio tumeanza na manunuzi. Kwa hiyo muda si mrefu tu hivi nani tutazikava. Hata hii Bangata nimeamua kwamba kisima kimoja badala ya kuanza kutegemea miundombinu kwamba tulete mabomba, nimeamua kwamba kisima kimoja kihudumie eneo la kula, tuingize kwenye existing lane ambazo ni za zamani, kwa sababu wakati wana design palikuwepo na lane za zamani ambazo tunasema ni za RUWASA. Kwa tutaingiza maji mle wakati tunaendelea na ununuzi wa mabomba mengine mapya.
Haya bana. Kuna mtu wa tatu nilimpa mzee wangu kule.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Hassan Ngoma, diwani kutoka kata ya Namanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2021 alikuja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwaahidi watu wa Longido pamoja na Namanga kumtua mwanamke ndoo kichwani. Mama akatoa fedha nyingi sana, lakini nataka kuzungumzia Namanga. Alitoa zisizopungua bilioni 8, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mradi ukaanza kufanyiwa kazi. Tulikuwa na kamati zetu za kawaida, zilikuwa na vituo visivyopungua 31 vya wananchi wa kawaida wasiokuwa na uwezo wa kuvuta maji majumbani. Mheshimiwa, baada ya wenzetu hawa kuchukua mradi, vile vituo vimekufa. Kama viko vinavyotoa maji havizidi vituo 8. Hivi vingine vyote havina maji. Sasa tukianza kuijadili kauli ya Mheshimiwa Rais ya kumtua mwanamke ndoo kichwani na wanayetufanyia wenzetu hawa, Mheshimiwa, ni kwamba tunamponda Mheshimiwa Rais kwa kauli yake hiyo. Wananchi wa Namanga wana kilio sana juu ya maji kulingana na ahadi waliopewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa mabwana sio kwamba hatukutani nao. Wana mameneja wametuletea kule wilayani. Unawapa hoja, wanakuambia ndani ya mwezi mmoja tunamaliza.
Ukiisha huo mwezi wala hutawaona tena siku nyingine. Kwa hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tusaidiwe juu ya swala hili kuhusu tatizo la maji katika mji wa Namanga na Longido kwa ujumla. Lakini la pili, alituambia wanazo gari za maji taka. Ndugu yangu Lujomba, mji wa Namanga vyoo vimefurika sana. Hizo gari ndio tunazisikia hapa. Alafu ni mji ulioko mpakani. Juzi mkuu wangu wa mkoa alikuja pale, walikosa nafasi ya kukuambia mkuu. Lakini kama uliona akishabikia shabikia, walikuwa na mambo yao wanataka kukuambia. Sasa naomba niseme mimi leo kama diwani wao, mtusaidie swala la maji liweze kuisha. Asante.
Haya, majibu ndugu yangu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nianze na swala la vituo 31. Ni kweli vituo vinaendelea kupungua kwa kufuatana na watu wanavyoomba kuungiwa maji ndani, kwa sababu sisi tunasema mtu asifuate maji zaidi ya mita 60, maji yamfuate. Kwa hiyo watu wengi Namanga wamejitokeza kuunga maji, lakini hata hivyo nitamfuata tuweze kuangalia ni sehemu zipi ambazo bado watu wanataka kuchota maji kwenye domestic point, vile vioski, kwa sababu vioski vingi vinakufa kadiri watu wanavyokuwa wanaunga maji majumbani kwao. Kwa hiyo nitalifanyia kazi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ngoja kwanza. Ule mradi ulikuwa wa bilioni ngapi amesema? Si 8.
Bilioni 8.
Ulikuwa na lifespan. Kwamba ulikuwa unatakiwa ufe baada ya muda gani?
Ule mradi ni wa gravity, utatakiwa ufe baada ya miaka 20.
Na sasa hivi miaka mingapi?
Tuna miaka 3 mpaka sasa.
Kwa bado kuna miaka 17.
Ndio.
Kwa umekufa kabla ya muda wake.
Haujafa, ni kwamba wananchi sasa wana advance, wanatoka kutembea kufuata maji kwenda kwenye vioski, maji yanafuata majumbani mwao, ambao ndio lengo letu tunataka.
Okay, sawa. Tunasema vioski au vizimba. Well and good.
Ndio, ndio. Ndio.
Swali langu ni kwamba aliyewekeza, mmewekeza bilioni 8 mkiwa na makadirio ya kuhudumia watu wangapi?
Ndio. Pale tuna kuhudumia watu zaidi ya 13,000.
13,000.
Ndio.
Okay, sasa hivi kati ya watu 13,000 watu wangapi maji yamewafuata nyumbani?
6,000 tumeshawapata.
6,000.
Ndio.
Maana yake kuna watu takriban 7,000 hawana maji, hawajawafuata.
Ndio, hawajafika. Ndio. Ndio.
Ni asilimia ngapi ya vile visima vinavyofanya kazi kwa watu 7,000?
Hivi si hivi domestic point kwa sasa ni asilimia kama 40.
Haiwezi kuwa 40. Yaani kwa majili hiyo ya kwamba kadiri maji yanavyomfuata mwananchi ndio anajitoa kwenye kizimba au kwenye kioski.
Ndio. Wanajitoa kwenye kisima. Mwingine unakuta anachota kwa jirani.
Maana yake hapa ukipiga kwa ratio upate asilimia 40.
Ndio. Wengine wanachota kwa majirani.
Naam?
Unakuta mwingine anachota kwa jirani.
Okay. Sasa wakishafanya hivyo nyinyi mnavifunga au mnafanya?
Huwa tunawasiliana na waheshimiwa madiwani na viongozi wa mtaa kupata mtu wa kusimamia. Changamoto tunazopata, unamweka mtu anakusanya zile hela alafu anapotea.
Ndio hivyo diwani ilivyo.
Hata taarifa ya kwamba watu walioungiwa maji wamefika 6,000 anadanganya kikao. Naomba utume wajumbe wa kata. Hatuna watu wanayezidi 2,000 waliounganishiwa maji majumbani mheshimiwa. Na hii population
Sasa ngoja. Huyu ni diwani wa kata yenye changamoto.
Ndio.
Wewe ni mtaalamu.
Ambaye anapokea application za wateja.
Kwa hiyo wewe za wateja wako, huyu za wapiga kura wake.
Ndio.
Sasa nani mkweli hapa katika mpigiwa kura na mteja? Unajua mkutano mimi naupenda kwa sababu unanisaidia kuelewa. Mimi nataka nielewe, na ndio maana nawataka madiwani wanisaidie kupata picha huko. Na lengo baada ya Mei Mosi, si tumeshapanga mkoani tutakuwa na ziara. Na Namanga niliwaambia siku ile.
ndio
Tuna ziara ya kila wilaya na kila wilaya tutakaa siku mbili.
utakuja uyapate huko mkuu.
Maana yake tutaenda kwenye kila, na mwanzoni hapo nimesema msingi wa mkutano huu ni taarifa za ukweli. Maana tukienda huko mtaani tukakuta ziko tofauti, na hao watu wanatusaidia kurekodi, maana yake ni kumbukumbu, na mimi nakumbuka.
Ndio.
Na nimesema pia mimi ni mtu ambaye sina haya. Yaani haijalishi unanisalimia mpaka unainama, kama kuna jambo umeharibu nitakula na wewe sahani moja.
Ndio, ndio.
Mwananchi na kiongozi na mwakilishi wa wananchi anasema hawafiki hata 2,000.
Wewe unasema vizimba vile kuna watu wanachukua pesa. Ni kweli Mheshimiwa Diwani, kuna watu wanachukua pesa?
Mkuu wangu, watu wanaokusanya fedha ni waliowaweka wao wenyewe. Sasa kama wanaibiana basi wanaibiana wenyewe kwa wenyewe. Na baadhi ya hivyo vituo ambavyo vinafanya kazi mkuu, wamefunga mita hawa. Sasa wizi unatoka wapi tena mkuu? Basi hawaamini kazi yao wanaifanya hawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtu anayesimamia kituo, uongozi wa mtaa, kata ndo anatupatia mtu kwamba huyu ndo wanamwamini.
Yaani kata ndio uko na mtendaji wa kata yako?
Uongozi wa mtaa
Yuko hapa.
Namuomba. Mpeni microphone. Mtendaji wa kata yuko wapi? Msogezeni microphone. Mngekubaliana nyewe mkagawana, mmoja na kalo hii, mmoja na kalo nyingine, mwingine anakaa upande wa kule. Inakuwa rahisi ku
Niko hapa mkuu.
Maelezo ya Mheshimiwa Diwani yako sawa?
Ndio, ni ya kweli, kwa sababu walivyo vile vituo hawakurudi kutuambia tuwape watu wa kusimamia vile vituo.
Mtaalamu hapa, bosi wetu wa maji, anasema wale watu wa kusimamia hivyo vituo au vizimba au vioski, nyinyi ndio mnao wapatia.
Ndio. Hatujawatoa sisi, hatujawatoa sisi.
Aha. Unajua mimi ndo nawazaga hapa, eti kazi ilivyo ngumu, alafu na mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji kuroga ili apate ukuu wa mkoa, au mtu anaenda kutoa rushwa ili sema ni hii kazi kweli ni rahisi kweli hivi? Yaani watu wazima humu ndani taarifa zinagongana, alafu unaenda kuroga ili upate cheo. Kwa hiyo hapa tumepata picha kwamba anachokisema diwani na anachokisema mtendaji wa kata ni kitu kimoja, ila ni tofauti na unachotuambia wewe. Maana sasa wewe una mtu wako kule?
na mtu wangu yupo.
Yupo ambaye anakupa naye taarifa.
Ndio. Ndio.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Hebu naye tumpe microphone. Asije kama anasema kwamba anakupa kutoka kwa mtendaji au kwa diwani, kumbe ni wa kwake. Yuko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kwamba tunatoa huduma kwenye hizo DP au vizimba, na tulikaa na
Vizimba viko vingapi vinavyofanya kazi sasa hivi?
vizimba ambavyo vinafanya kazi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kama vizimba 12.
12.
Ndio.
Kati ya vizimba vingapi?
Nadhani ni kama kwenye 30 ambayo vipo.
Usizani, yani hapa hatuzani hapa.
No, 30 kati ya 30.
Kati ya vizimba 30.
Ndio.
Wananchi ambao wanatumia maji mliowapelekea nyumbani ni wangapi?
Kwa sasa hivi ambao samani kwanza nitoe maelezo kwanza.
Mimi nimekuuliza swali.
Kwa application ambazo tayari zipo wanaopata maji sasa hivi kwa eneo hilo ni kama 1800 ambao tayari wanapata maji, wameunganishiwa na wana mita.
Sio application. 1800.
Ndio.
Kati ya wananchi wangapi?
Sina uhakika sana na takwimu za sensa, nitafuatilia, lakini kwenye
Umekujaje sasa una uhakika? Wewe umefikaje hapa? Ulikuja kusinzia kwenye kikao?
hapana.
Ana wiki mbili
Wewe si unahusika au una kazi nyingine tofauti?
Nahusika moja kwa moja mkuu.
Sasa kama unahusika moja kwa moja afu na takwimu
Takwimu za Namanga kwa
Samahani mwenyekiti, ana mwezi mmoja ameteuliwa.
mwezi mmoja unanihusu nini mimi? Kwa hiyo nikamtafuta ambaye aliyekuwa aliyetoka.
Samahani.
Yaani hapa mimi niulize swali niseme na wiki mbili. Mimi ndo natafuta hapa kuelewa. Kila mtu si anatafuta kwa njia zake. Unafikiri tunafanya kazi mpaka Jumapili ili kuhakikisha kwamba ukibananishwa kwenye 18 unajua.
samani mkuu, naomba nitolee maelezo la hilo la
Haya, na ukuuliza swali. Mradi ulioukuta, kwa sababu wewe umeenda kwa kazi maalum, ulikuwa ni wa kuhudumia wananchi wangapi?
ndio wananchi 13,000.
13,000.
Ndio.
Kati ya vizimba 30, vizimba 12 vinafanya kazi.
Ndio mkuu.
18
Actually sisi tulikuwa ndio tuko kwenye process ya kuvirudisha kwa sasa hivi. Vilikuwa havifanyi kazi, vilikuwa havifunction. Sasa kwa sasa hivi tunafanya kazi ya kuvirudisha kwenye operation viweze kuhudumia wananchi.
Kwa hiyo wananchi wanahitaji.
Ndio viongozi wa mitaa ndio wameainisha maeneo wanahitaji, ndio wanahitaji.
Wananchi wanahitaji. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wewe na diwani mko sawa?
Mimi sio kwamba niko sawa na diwani, isipokuwa niseme tu nilikuwa nataka nitolee maelezo ya yale aliyosema kwamba
Uko sawa na nani? Ngoja. Diwani kasema hivyo vioski vya kutoa maji
ndio. Ndio. Ndio.
wananchi wanavihitaji, lakini nyinyi mmevifunga. Na ni mradi wa bilioni karibia 8. Na lifespan yake ule mradi ulikuwa ni miaka 20. Na sasa mna miaka 3. Maana yake vitakiwa viendelee kuhudumia mpaka miaka 17 iliyobaki. Maelezo ya bosi wetu hapa ni kwamba sasa hivi wananchi wengi wameunganishiwa maji. Kitendo cha kuunganishiwa maji maana yake maji yanamfuata mtu nyumbani, hana sababu ya kwenda kwenye kioski au kibanda au kizimba. Maana yake automatic anajitoa, maana yake kile kizimba kinakuwa hakina faida, hakuna anayekitumia. Na wale wanaowekwa kusimamia ni wale ambao mtendaji na kata na mtaa ndio wanaowapendekeza ili wasimamie vile vizimba, si ndio manake?
Ndio maana yake.
Okay. Kama ndio hivyo, kwa nini bosi wako ana takwimu za watu 6,000, wewe una takwimu za watu 1800?
Yaani bosi alikuwa anazungumzia database yote ya wateja ambao tayari wa Longido.
Wa wapi? Wewe umetokea kata gani?
Ninakofanya kazi mimi ni Namanga na Longido.
Namanga na Longido.
Ndio.
Kata ya Namanga alikosema diwani
Ni eneo langu mkuu la kazi.
lina watu wangapi?
Wakazi
Wa maji.
wateja wa maji 2800, lakini kuna wengine ambao walikuwa zamani kabla hatujafika pale sisi walikuwa kwenye vikundi vya watumia maji. Kwa hiyo
Mzee umesema 1800. Sasa hivi wamefika 2800. Ndio maana mwanzoni nilikuwa nakurahisishia tu kwamba wewe na diwani kama takwimu zetu, kwa sababu diwani akasema wazidi 2000. Maana wewe na diwani hamna utofauti wa taarifa, si ndio maana yake? Sasa mtaalamu, kesho Jumatatu nenda kwenye kata Namanga,
Ndio. Ndio. Ndio.
ungane na mtaalamu wako, kajionee na diwani mwenyewe na mtendaji wa kata kilichopo kule.
Ndio. Nimeipokea hiyo
Na uangalie hii miradi kama kuna visima au vizimba ambavyo havitumiki au wanavituma, kwa sababu mtaalamu wako tena anasema kwamba ndio sasa hivi wako kwenye mchakato vifunction. Maana yake wananchi wanahitaji. Maana yake kuna watu wanakosa maji, lakini sio kwamba kweli wote wameunganishwa kwenye nini?
kwenye mfumo.
Kwenye mfumo. Una taarifa zako tofauti na taarifa za site.
Nimekuelewa.
Hayo ndio mambo anasema ni muhimu kufika kujionea mwenyewe.
Site.
Na mimi taarifa narudia tena mnazonipa tutazunguka nazo kwenye kila kata, kila wilaya, kila jimbo, kuona wataalamu walichotuambia ndicho kilichoko site.
Ndio. Nimekuelewa.
Haya, kuna jambo hapo la mwisho tumalizie kwako hapa.
Alikuwa na swala tatizo la magari ya kunyonya maji taka. Tuko tayari kuwapatia gari, cha muhimu comply kwa malipo, tutatoa control.
Hizo taarifa mbona kama hawana watu? Yaani magari yapo, alafu kuta hayafanyi kazi, wananchi wanabaki na maumivu na manunguniko, wakati serikali ya Daktari Samia imeshawawezesha na nyinyi mna vifaa. Maana tusingeitisha huu mkutano, maana madiwani wangejua hakuna hayo magari. Na sio tu hivyo, wananchi wangebaki kuwa wanahangaika.
Tunao wateja wa Namanga wanachukuaga, cha muhimu nafikiri ni taarifa kumfikishia vizuri.
Jamani, madiwani wenu nyinyi, stakeholder wenu namba 1, mwakilishi wako ni diwani.
Ndio, ndio. Tumepokea mheshimiwa.
Kama diwani hajui, usitegemee mwananchi wa kawaida anafanya nini? Na inawezekana mwananchi wa kawaida akajua kwa mahusiano yenu.
Atajua. Ndio.
Kama mimi nakufahamu wewe, nikikupigia gari nitakuletea, haina maana kwamba wananchi wa ile kata wanafanya nini?
Atafahamu. Nimekuelewa.
Na ndio maana hapa taarifa zilizopo ni kwamba hata kwenye vikao mkiitwa mnatumaga wawakilishi. Ya wakubwa wakisema wanataka tupate maelezo, anatuma mwakilishi, bosi mwenyewe hauendi.
Ndio.
Sasa nawapa tangazo leo, kikao kikiitwa cha madiwani, Wakamtaka mtendaji yoyote, awe ni TANESCO, awe ni TARURA, awe ni maji. Usipoenda mimi nitaenda kwa niaba yako, alafu tupime nani anastahili kukaa, kwa sababu by D sisi tumeingia kwenye local government. Maana ya serikali za mitaa ni kugatua mamlaka ya serikali kuu kuyapeleka kwa wananchi. Ndio maana wanasema development by devolution, yamepelekwa kwa wananchi ili wananchi wawe na nguvu ya kuoni maendeleo yao wenyewe. Huwezi kufanya jambo la barabara, la nguzo ya umeme, maji, unapima ardhi, diwani hajui. Hiyo sio sawa. Yaani yeye abaki kuvizia jambo kwenye mkutano fulani hivi ndio alisikie kwa mbali. Hapana, lazima washirikishwe kikamilifu. Tafuteni namna. Hata kama nyinyi mna mamlaka inajitegemea huko, lakini ndio stakeholder wako, ndio wadau wako, ndio wenye political will, ndio wenye kukusaidia wewe kueleweka na kuaminika na kazi yako ikaleta tija kwa wananchi. Afu sisi wote ni watumishi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wote.
Ndio.
Iwe ni TANESCO, iwe ni TARURA, iwe ni maji, wote ni wafanyakazi wake. Na kazi yetu moja tu, kuwatumikia wananchi wake. Sasa jitahidini mahusiano yafanye nini?
Yaongeze.
Na kwa kama pale yule mtaalamu wetu wa maji aliyoko kwenye hizo kata ya Longido pamoja na Manga, ni muhimu na yeye madiwani wa hizo kata wakamfahamu, wakamjua, na mara moja moja wanamwalika kwenye kikao chao cha UDC, anakuwepo, anajieleza mpango uliopo, changamoto zilizopo, kwa pamoja wanakubaliana namna ya kusukuma.
Ndio. Ya kufanya. Ndio.
Vinginevyo huku chini tutajikuta tunafikiri kila kitu kiko sawa, kumbe kuna mambo yako. Ndio maana wanasema mama, tuko vizuri, anasema mbona mnaitikia kinyonge hivi? Anasema ndio hivyo. Kumbe ndani ya mioyo yao wana manunguniko.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, la mwisho namalizia kwa ruhusa yako. Namanga kupitia mradi mkubwa huu wa bilioni 520 tumepeleka kisima kimoja, tumekichimba eneo la Sinya, ambayo lengo letu ni kuongeza maji mji wa Namanga, kwa sababu mji wa Namanga tulivyopeleka maji tumejikuta na wenzetu wanategemea maji yetu kutoka Tanzania. Kwa baada ya kuliona hilo, tumechimba kisima, tumepata maji mengi ambacho kinazalisha zaidi ya lita 100,000 kwa saa, na tayari gharama ya kufikisha maji mpaka kule ni shilingi bilioni 16, na tayari Wizara ya Fedha imetuahidi mpaka mwisho wa mwezi unaokuja watatoa hiyo pesa. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, nilishirikiana wakati tuna design huu mradi, madiwani wote wawili na wajumbe wa siasa wa pale. Kwa hiyo nimeona kupitia mhadhara huu niweze kutoa taarifa kwamba mwezi unaokuja tunaweza kupata hizo bilioni 16, tutaanza ujenzi wa mradi wa kupeleka maji mji wa Namanga, kuongeza wingi wa maji. Kwa hiyo machache, kwa ruhusa yako naomba kuwasilisha.
Ukitazama huku bado watu wana ajenda ya maji. Ngoja basi kwanza. Nikitazama huku naona bado kuna mikono mingi ya ajenda nini? Ya maji. Sasa wewe ndugu yangu, kabla ya Mei Mosi, andaa mkutano wako wa maji.
Ndio.
Uwe ni mkutano maalumu wa kujadili habari ya maji safi salama na mifumo ya maji taka, ili wote tutoke tuna picha moja. Na kama kuna mahala ambako unahitaji msaada wa ofisi ya mkuu wa mkoa, lasi yupo. Kama ni swala la wizara la nini, tunashirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha viongozi wetu hawa na wao wakirudi kwa wananchi wanakuwa na kauli thabiti. Lakini jambo la pili, kuna watu wa RUWASA, nafikiri ni wa miradi ya maji vijijini, si ndio? Yeye yuko wapi? Mzee wangu. Sasa nyinyi lazima muandae mkutano wenu maalum kujadili maji tu katika mkoa wa nini? Wa Arusha. Na siku hiyo sasa mje na presentation zenu ambazo kila mtu anaona. Na hapo waheshimiwa madiwani ni wakati wa kupambania, si ndio? Mimi nawasogezea tu fursa hivi. Yaani wewe kutokuchaguliwa 2025 umeamua mwenyewe. Mimi nakuletea hapo mpira uamue unapaisha una yaliyotukuta jana. Kwa hilo lakini la tatu nilitamani sana Kuna wananchi pia hawana pesa ya kulipa kwa mkupuo. Anataka maji na maji nyinyi mnayo, lakini hana pesa ya kulipa kwa mkupuo. Nendeni mkajipange, huyo mwananchi mnamuunganishia kwa kumkopesha, mtakuwa mnamkata taratibu kwenye bili zake. Yaani msibaki kuwa na maji alafu kuna mtu ana, kwa mfano mnaunganisha kwa shilingi ngapi maji kumuunganisha mwananchi?
Naam. Minimum shilingi 300,000.
Sasa hiyo mnaweza mkatengeneza mkawa na token ya kuonyesha. Mimi nasema hii kwa sababu na experience. Wakati kiwa Dar es Salaam watu wa maji niliwaambia wakaunganisha wananchi bure, alafu wakawa wanawakata taratibu. Mwingine 300,000 kuipata kwa mkupuo inakuwa ni changamoto. Lakini maji akiwa nayo kwenye bili yake unampangia tu bana, wewe 300,000 hii utalipa ndani ya mwaka mmoja, na kila unapolipa maji bili yako tutaweka shilingi 20,000 au 30,000 ya kukuunganishia.
Tumeipokea.
Kwa mtajikuta ameunganisha wananchi wengi na maji yaka, kwa sababu hapa kwa takwimu alizotupatia hapa tu jiji la Arusha takribani lita milioni 200 zinazozalishwa. Mahitaji ni lita milioni 100 karibia na 23.
23.
Maana yake tuna maji ya ziada takriban karibia lita milioni 7 nani 7,000 nani 7,000 70,000.
70. 70.
Hasa kama kuna hayo maji lita milioni 70 ya ziada na wananchi wa Arusha wanahitaji maji, tuunganishie, tutakuwa tunakata taratibu taratibu. Na nyinyi pia mtakuwa mmeongeza bezi yenu ya wateja wenu wa maji. La mwisho ndugu yangu, kuna miradi 7 umesema hapa. Utakapokuja kwenye kikao chako cha maji
Ndio.
utuambie lini hii miradi inakamilika. Yaani tusibaki na miradi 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 miradi. Lini ina sisi tukisimama jukwani kule tunasema tunashukuru Arusha sasa maji 95% vijijini na mjini na nini. Sawa ndugu yangu? Yaani jiwekee pia malengo ya kwamba baada ya muda fulani, kwa sababu pia hii miradi ikikamilika unaongeza pia kipato.
Nimepokea. Ndio.
Piga mahesabu, umetoka kwenye milioni 40 kwa mwezi, sasa unaenda kwenye bilioni 2. Inatoa picha kwamba kumbe tukiongeza spidi ya usambazaji wa maji, uwezekano pia wa mapato ya ndani kuongezeka, alafu ikafanya huduma zingine zinazozunguka. Sambamba na hilo, itabidi rasi unisaidie kuratibu watu wa barabara, TANESCO na watu wa maji.
Nimepokea.
Mnakuwa kama vile kila mtu wa nyumba ndogo, yani kama vile huyu wa mama mkubwa, huyu mama mdogo, sijui hata sielewi. Yaani nafika hatua huyu anajenga barabara, akimaliza anakuja mtu mwingine anaanza kukata barabara apitishe bomba la maji. Kwani nyinyi imetokea nchi gani? Sio serikali moja. Yaani utafikiri hakuna coordination yoyote ile. I need a proper coordination. Kama kuna barabara inajengwa, manake tayari mtu wa maji anajua wapi anapeleka mifumo yake ya maji. Mtu wa umeme anajua wapi anapeleka nguzo zake za nini? Za umeme. Hata sasa hivi ukipita hapa mjini, hata katikati ya mji hapa, kuna nyaya utafikiri watu wanapanya. Utafikiri wanatega panya. Yaani nyaya imepita hii si ni ya kitu gani, hii ya kitu gani, ya kitu gani. Nafikiri watu wa jiji mtakuja kutuambia lazima hizo mpitishe chini. Kwenye miji inayoendelea sasa hivi hawahangaiki na haya madude ya kupita. Sasa nyinyi watu wa maji ni muhimu sana mkashiriki, kwa sababu ukishatindua ile barabara ya lami ukapitisha bomba, tayari ile lami imeshaingia kwenye, baada ya muda mfupi tu unashangaa mashimo, kwa sababu anayekuja kupajenga hata pajenga kwa level ile ile iliyojengwa tangu mwanzo. Sasa ni muhimu kuwa na coordination. Kama kuna barabara inajengwa, mnaitana wote, jamani, sasa hivi tunajenga. Kwa mfano, kuna pesa tuliambiwa za TANROADS kujenga kutoka Kisongo kuja hapa Kilombero. Je, watu wa maji mnajua? Anaye design barabara mmekaa naye meza moja? Watu wa nguzo za umeme mnajua? Ili mkikaa kwa pamoja mkaweka mipango mizuri, tutajenga barabara ikiwa imeshabeba kila kitu. Nakushukuru bwana kakae. Kwa hiyo mtatuambia lini mnakutana, lakini tungetamani kabla tujaanza ziara kwenda kwenye wilaya tuwe tayari tumeshakaa. Tukienda kule sasa ni ukaguzi tu kwamba ulisema tenki ndio hili hapa, ulisema hiki ndio hiki hapa. Kuna raha fulani kubwa sana ukienda na mtaalamu kama huyu alafu akafika kule wilayani au kwenye kata, wananchi wenyewe wanamshangilia, wanamjua. Diwani anafurahi kabisa kwamba tulikuwa naye, tulikaa na kikao kwa mzee fulani. Lakini ukifika kule ulichotuambia hapa ndio kama kile kichoko na manga. Una wateja 6,000, kumbe ni wateja wafiki 2,000.
Yuboxtv.